Kwa vipi hapo? Fresh vipi? Kama kawa. Baridi. Ondoke tukacheze. Ah, hapo kidogo naumwa nikikimbia kwanza nyumbani. Nazingua mdogo wetu.
Hivi wewe kila siku unajikuta wewe ndio unajua kusoma sana. Uwezo wako ambao unauendekeza huo utaacha lini? Mwenzako kufuata mwende mkacheze, unajikuta unajisomea. Wewe kila siku unasoma, unataka uwe waziri wa nje ya nchi. Wewe Nyerere tukafa, hajachukua hata na kizibo cha feni simsewe. Unajikuta unajua kusoma sana wewe mtoto eh.
Vipi? Naona unajisomea.
Jana nisomee.
Safi sana. Jitahidi kujisomea mwanangu. Uko hapa tangia saa ngapi?
Ah, muda kidogo mwanangu.
Jitahidi katika kujisomea mwanangu. Si unaona familia yetu ilivyo? Hakuna hata aliyesoma. Na ndio maana maisha yameyumba. Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Jitahidi katika kusoma na usirudi nyuma. Sawa?
Sawa.
Jitahidi ili uje ukomboe familia yetu.
Sawa.
Mama yuwapi?
Ipo ndani.
Yuko ndani. Basi ngoja niende baadaye. Sasa mke wangu, kama tulivyoongea jana, nimepata dharura ya kikazi na itachukua mwezi mmoja hivi, lakini ndani ya mwezi. Kwa hivyo utalea vizuri familia, jitahidi katika malezi na naamini utawalea vyema.
Usijali mume wangu katika hilo. Ila ni jukumu langu nitaangalia. Usijali kwa hilo. Ila tu nitakumisi mume wangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Kunimisi sehemu ya kawaida ya mapenzi. Na pia kuna pesa nimekuachia, naamini zitakutosha. Na kama kutakuwa labda kuna ziada chochote, utanipigia simu muda wote, saa yoyote. Nipo kwa ajili yenu. Labda kama una lolote mke wangu.
Hamna. Ila tu ndio hivyo, tutatuacha tu wapweke. Ila tutazoea.
Basi mke wangu haina shida.
Mume wangu.
Mimi niruhusu niende.
Mume wangu, safari njema.
Haya, kwa heri. Baki vyema na familia.
Sawa, kuja kusindikize.
Sawa. Haya, mbaki salama.
Sawa mume wangu, na wewe ufike salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama.
Mama, mimi na njaa.
Una njaa? Eh? Wewe kila siku unapokuambia mna kwenda shule unategemea gani? Eh? Acha kwenda shule, kwenda kusoma, ufanye mambo mengine. Sasa hivi mama una njaa, una njaa. Sijachua hela mimi. Wewe si mwanaume. Unajimudu, unisikilizage. Una mikono, una miguu. Ulimi unajua kutesti radha, si ndio? Katafute jiko upike.
Mama, mkaa uko wapi?
Unataka mkaa? Ulivyoenda kuchukua ile jiko uliniambia mama jiko liko wapi? Sasa hivi unaweza kuingia chumbani kwangu na ukachukua chochote unachokitaka, si ndio? Eh? Kacheni madaftari yako uweke hapo ndio uchome ndio wewe mkaa.
Kile mama mnanionea. Mimi asubuhi nimeondoka mjanipa hata hela ya kula. Sasa hivi mchana narudi sikuti chakula. Ah. Odi. Odi. Dada. Dada. Oya, vipi huko?
Ah, baridi vipi mdogo wangu, mbona mda huu?
Ah, huku ndo sehemu yangu ya kutulia huko.
Au sio? Da, baridi mwenyewe nipo tu hapa, si unajua maandishi yetu haya tena.
Shemu, habari yako?
Oh. Safi mzima.
Mimi mzima kabisa.
Naambia shemeji.
Safari ya wapi shemeji?
Tupo tu round tunatembea.
Naona mumpendezana hapo.
Asante kwa hilo kuliona.
Hapo shemeji, samahani, mimi kuna kitu kinanitatiza sana.
Ongea.
Ila bwana shemeji, kweli wewe na mtoto wako wa kike mumpendezana sana.
Asante kwa hilo.
Ila shemeji, ni kwa kushauri kitu kimoja, yule mtoto unamtenga sana, yule mtoto wa kiume. Una kazi ya kumpenda mtoto wa kike tu peke yake. Hapo yule mtoto wa kiume yule yupo masomoni yule. Lakini unapomtenga yule mtoto unamharibu. Nilikuwa napenda shemeji yule mtoto uwe naye karibu. Unajua katika dunia ya sasa hivi shemeji, ukimtenga mtoto huwezi jua atakayekusaidia ni nani katika hii dunia. Wewe unampenda sana mtoto wako wa kike, lakini unajua huwezi ukajua huyu mtoto wa kike atakuwaje kwako wewe na yule mtoto wa kiume atakuwaje kwako wewe. Natakiwa uwapende wote. Mimi inaniuma sana shemeji, kama shemeji yangu nimeona bora nikuelekeze kutokana na mimi kitu kinaniuma sana kutoka moyoni mwangu.
Umemaliza?
Mimi nimaliza shemeji.
Hivi unamuelewa?
Ah, hujachomesha mdogo wangu?
Ah, sijachomesha tu.
Angalia basi ukachomesha mahindi hapa.
Sijachomesha tu, nyumbani wamezingua.
Ah, kuzingua vipi kwani?
Sasa huyo kachukua begi langu, kaliingiza chumbani kwake, afu nangu kafunga. Funguo kaondoka nayo.
Baridi sema mwenyewe si mahindishi mazingira ya nyumbani, nielekeze familia yangu.
Fresh.
Sasa tufagilie baridi.
Poa.
Naisi ana utindio ubongo.
Yaani wewe kutusimamisha hapa kote ngajaba unaongea kitu cha maana, kitu point ambacho mimi ngakusikiliza. Unaongelea kuhusu ile Taila. Inakuhusu nini wewe kufuatilia familia za watu? Kinachokumaini kitu gani? Saa tumemtenga. Wewe si mwana mwenzio? Basi tembea naye wewe. Ule si mtoto wa kiume mwenzio? Ongozana naye wewe. Wewe mambo yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Kama nimemtenga, nimemweka pembeni, ongozana na huyu. Nimjenge kisaikolojia, nimebomoa akili yake yule. Eh? Wewe si unaona mzima anajitambua. Hem, tupishe kwanza, enda mambo yako.
Shemeji bado samani. Bado samani shemeji, sijamaliza.
Nataka nikwambie kitu. Maisha ni kama fumbo. Unavomtenga yule, huwezi ukajua yule anataka kuja kukusaidia. Unavomtegemea mtoto wa kike, kuna leo na kesho. Mtoto wa kike anaweza akafariki, akabaki ni yule. Yule ndiye atakayekuja kukusaidia wewe. Kana kujua kuna ya leo na kesho. Bora umtengenezee yule mtoto upendo, uwe naye karibu.
Hivi unalifahamu kama unatuchosha hapa? Hem, kwanza nenda na mambo yako na sisi tuende na mambo yetu. Sawa?
Asante.
Mwanangu Hussein. Sasa hivi wewe chimbo si umeanza kupiga juzi mwanangu?
Ndio.
Ah, sasa hivi eti mdogo wangu tunafunga vitambaa kichwani. Yaani leo eti mpaka keto unatembeza mdogo wangu.
Si unajua pale mazingira ya nyumbani ule masa ananizingua sana ule.
Hivi mazako si ndio ule mnene mnene ule?
Yule yule mnene mnene mfupi yule.
Asa mwanangu bigi minyama unashinda kulitikisa ukapiga makofi mawili afu ukajichenga.
Wewe mwanangu utaniponza.
Sasa mimi nakuponza vipi?
Jana nilikupeleka kwa chips chinchi ile kapi?
Chonjoko nimeweka pale mezani.
Mbona sikuiona?
Nimeweka pale pale mezani.
Hela pale sijaikuta. Wewe umeweka sehemu gani?
Labda panya amevuta, si unajua panya sasa hivi wa kibongo bongo mani.
Wewe umezidi uongo sana wewe. Ina maana sasa hivi panya anakula hela?
Hujui kwani? Sasa hivi panya anakula hela.
Hebu nitolee uchizi wako.
Alafu mama anataka nikupe umbea huo.
Umbea gani?
Si kile kimama kimbea jana pale kimefumaniwa na mume wake.
Na mmewe au? Ilikuwaje?
Nakwambia kapigwa wewe, yaani umwangalia hata mara mbili kapigwa na kuachika kaachika jana kafurumusha na mabegi yake.
Fadhali maana alikuwa amezidi. Yaani kama umbea alikuwa amezidi sana.
Yaani amezidi, afu hata hana maendeleo. Yaani anapenda sana kufuatilia maisha yake, afu ya kwake yeye anamshinda. Na mimi kupata simpendagi yule mama. Yaani naambia mtachelewa mbele ashapumzika.
Kidogo mtaani tutatulia.
Yaani mtoto ambaye amepungua.
Na afadhali kutapoa.
Haya, habari zenu?
Salama.
Haya.
Kama baba.
Baba, naendeleaje?
Basi tunaendelea vizuri. Utokako kwema mume wangu.
Salama, tunashukuru. Hoseni yuko wapi? Naona mmekaa wenyewe tu hapa.
Yaani sijui nianze wapi mume wangu, sijui mbele sijui nyuma.
Lakini sikia mdogo wangu. Wewe nyungu.
Oh, mimi sio nyungu.
Sasa unakuja hapa na unaleta nilio vicha wako kwa natoka wapi sio wenyewe hata hatuelewi. Kwenye kichwa mimi kishaka bleach nyekundu mimi sielewi sasa hivi. Sasa jua kichwa changu mimi kikolesi. Hivi ngoja kwanza kuulize mimi tangu lini ukaniona mimi naingia shule?
Mara chache sana.
Sasa ukisikia mimi maskani yangu ndo hii. Mimi mpaka nyumbani nimefukuzwa, mimi sasa hivi sikai nyumbani. Ninavyokuambia hapo kwenye begi mimi sijabeba madaftari. Hapo kwenye juzi nimetoka kumpiga bisibisi mtu hapo. Oh, vipi?
Ni mtoto wewe. Wewe.
Na wiki mbili sijamtia machoni huyo mtoto.
Wiki mbili.
Kwa maana baba hujasikia, umesikia kwa sasa hivi na vibration.
Yaani wiki mbili unaongea kawaida tu. Umeshindwa kunipigia simu.
Nilikuwa sina salio.
Yeye unaongea kirahisi tu. Sina salio. Pesa iliyokuachia ndogo. Yeye unaongea tu kawaida. Una akili kweli?
Yaani mume wangu sijui nisemaje. Huyo mwanao sasa hivi ana vitabia vibovu vibovu ambavyo sivielewi. Ina maana yule ni mtoto. Mimi nitoke hapa nikamtafute. Si mtu mzima yule. Nyumbani sana pajua hapa. Yaani mimi niache kazi zangu nikamtafuta mtoto wako.
Yaani hujajua mtoto yuko wapi? Kapatwa na nini? Unaongea tu unasema tabia zake. Baadaye ujue kwanza yuko wapi.
Sasa mimi najua.
Umeshindwa kunipigia?
Sina salio.
Wiki mbili bila hata kunipa taarifa, hata kupiga simu.
Nilikuwa sina salio.
Umefuatilia serikali za mitaa? Umeenda kwa mjumbe? Kwa mwenyekiti umeenda? Nimekuachia familia. Najua familia iko salama. Unakuja matatizo kama haya. Hujui mtoto yuko wapi? Umefuatilia labda serikali za mitaa, kwa mjumbe. Hoseni, shida nini?
Tayari.
Kazi ipo.
Kulikoni?
Hapa hapa.
Baba, wewe ndo sababu ya yote mpaka mimi yanikuta haya.
Mimi.
Pamoja na hayo mama anachangia wote nyinyi. Nyinyi wote ndo sababu ya mpaka mimi hapo kinanikuta hiki. Hivi baba, wewe unafikiria nini kuondoka alafu kuondoka bila kuniaga? Eh? Wewe unafikiria nini nitahisije? Nitahisi huzuni au furaha? Unakuja kwa mama. Wao wakati unanitesa pale, naenda shule unigei hela. Ni kwamba baba akukugea hela au ya kula? Eh? Arudi nyumbani sikuti chakula.
Mimi tena sikuwekee chakula. Hivi unamuelewa?
Mimi nahisi sasa hivi mtoto anavuta bangi za mpapai.
Mume wangu mimi nilikwambia mimi mtoto wako mimi simuelewi. Unajua simuelewi mwanao?
Hussein, endelea kuongea, endelea.
Pamoja na huyu dada naye. Nilikuwa nashirikiana na mama katika kukatiza masomo yangu. Mnaniwekea utata katika masomo yangu. Nikikaa hapa nikisoma, mnaanza kunifokea sijui mimi nakuwa goigoi.
Sikilizeni. Sawa eh? Nyinyi wazazi mnashindwa kumlea huyu? Eh? Mnashindwa kumlea huyu? Mkiwa kama wazazi, mtoto mdogo anawashinda? Eh? Mkiwa kama wazazi, huyu mtoto mdogo anawashinda? Huyu anatakiwa asome. Sasa hivi angetakiwa ipo shule huyu. Anazula mtaani huko. Sasa sikilizeni. Naomba mnisikize kwa makini, sawa? Kisa cha kumkamata huyo mtoto wenu. Kuanzia leo huyu sio mtoto wenu tena. Hii ni mali ya serikali. Kama mmemshinda kumlea huyu, serikali ndio itamlea. Na maana hivi, mtoto wenu huko mtaani kajiunga na kikundi ambacho ni kibaya sana. Na hicho kikundi iligharimu maisha ya mtu. Kwa hiyo huyu ni mmojawapo, kwa sababu ni muda mrefu sana nilikuwa nafuatilia. Nimesema ni mali ya serikali kuanzia sasa hivi. Nyanyuka, ondoka.